Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Kwamba siku moja Yanga inaweza kacheza kombe la dunia la vilabu. Sifa hiyo wanayo. Yanga wanaweza kacheza kombe la dunia la vilabu, hiyo sifa wanayo. Na nikinukuu sasa sema kwamba ninaamini siku moja Yanga Sports itakuwa miongoni mwa timu zitakazoiwakilisha Afrika kwenye FIFA Club World Cup. Muundo mpya wa FIFA Club World Cup unafungua mlango ama milango kwa vilabu vingi zaidi kuwa na ndoto na kushindana katika FIFA Club World Cup. Huwezi kwenda huko, wakwambia huwezi kwenda mbinguni bila kufa, na huwezi kwenda michuano hii bila kidogo kuwa kigogo katika ligi hizi za klabu bingwa katika kila mabara. Hapa kuna mabara 6 anapeleka washindi, lakini timu ziko 32. Remo, tutarajie haya maneno ya injinia kama vile alivyosema, nipeni mwaka mmoja nikikosa ubingwa wa Tanzania bara niulizeni, likaja kutokea. Leo anaongea hivi, tunashuhudia kweli inawezekana
Huwa na kauli moja kwamba binadamu ambaye haoti basi hana haki ya kuishi. Yaani kama huna ndoto hauna haki ya kuishi duniani.
ya kuishi sasa.
Yaani hauna tofauti na mtu ambaye tayari ashafariki. Engineer huyu ndio yule ambaye aliota kwamba kuna siku Young Africans itakuja kuwa one of the good good teams ambazo zitakuwa zinashiriki kwenye michuano ya klabu bingwa.
Afrika.
Lakini pia nitakurudisha hata kwa upande wa Simba. Kuna kipindi Mo Dewji alitoa kauli kwamba Simba mimi nitaitaka ije kuwa inacheza fainali hiyo inachukua hata makombe ya barani Afrika. Watu wakamuona, huyu anatutania, mbona anatuektia huyu? Lakini sasa hivi watu wanaamini, hiyo ndoto mbona kama inaelekea kutimia hivi. Ni kutokana na maono na ndoto ambazo viongozi hao wamekuwa nayo kuelekea katika hivi vilabu. Na kama ulivyoweza kuzungumza hapo, wamegusia muundo mpya wa michuano ya Club World Cup ambapo sasa hivi inahusisha vilabu 32 kutoka mabara 6 ambao wao wameagawa yamekuwa 6, tofauti na hapo awali ilivyokuwa inasomeka kama ni mabara 7.
32. Mabara 6.
Na bara ambalo linatoa timu nyingi zaidi ni Europe ambayo inatoa timu 12. Wengine hawa wengi asilimia kubwa wanatoa timu 4 4, ikiwemo sisi Afrika ambao tunatoa timu 4. Na kwa nini timu 4 wakati Champions League ipo moja? Bingwa Champions League of course tunajua na nafasi yake, lakini sasa inaenda kuchukua watu watatu tena ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwenye michuano mikubwa hapa barani Afrika. Nikiwa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sasa ili uweze kufika hapo, rule number 1 kwanza, either uwe bingwa.
Uwe bingwa.
Ukishindwa kuwa bingwa, basi hakikisha grafu yako na pointi zako zinakuwa nyingi katika miaka 4 kuelekea katika hilo tournament. Yaani wewe unakusanya pointi nyingi kama ambavyo tunasema sijui sasa hivi Yanga yeye inakusanya pointi ngapi, sijui Simba imekusanya pointi ngapi kwenye michuano kwenye miaka 4 iliyopita ama 5 iliyopita.
Usikose kwa tano bora zile za Afrika.
Ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa bingwa. Ukishindwa kuwa bingwa, basi hakikisha wewe hizi nusu finali pamoja na finali, yani wewe ndio umefeli.
Vile vipointi vile.
Yani unasema, yani hakikisha feli yako ya kwanza iwe ni nusu finali.
Finali. At least unaweza kawepo katika orodha.
Feli yako ya, yani ukifeli sana ugonge nusu finali.
Sio unaweza ndo unaenda.
Ukifaulu labda ndo finali ucheze ama uweze kutoa hilo kombe, na uwe na muendelezo, na uwe na muendelezo.
Tusiishie kwenye robo. Kwenye robo tutoke kama tuna ndoto hizo.
Kama una ndoto ya kucheza Club World Cup robo, anybody can play
Tutoke kabisa.
Hauendi kokote.
robo.
Simba Yanga wote watoke katika robo.
Anybody can play robo.
Tukichukulia mfano kwa msimu huu, hizi timu ambazo zimekwenda ni zipi na zipi labda?
Esperance de Tunis,
Yes.
Ambao ndio
Wydad, Al Ahly na Mamelodi.
Mamelodi.
mabingwa walikuwa mabingwa wa kombe.
Bingwa
Bingwa msimu huu kachukua Pyramids.
Yani msimu uliopita.
msimu uliopita alikuwa ni National Al Ahly.
Si ndio sasa amewakilisha. Kwa msimu huu
Yes, alikuwa ni
National
bado.
National Al Ahly.
Ahly.
Ina maana tunawakilishwa na mataifa manne: Tunisia, Afrika Kusini,
Kwa Ahly ameenda manne.
Na Morocco.
Morocco
Na Morocco ambao wote wao katika Big Four zile.
na Misri.
Hata ukiangalia kwenye zile karatasi ya timu ambazo zina pointi nyingi kwenye misimu hii 4 5, hizo timu zipo.
Yeah.
Sawa. Bwana, ndo hivyo tumegusia la mwisho hilo hapo. Muda umekimbia kweli.